Usajili wa Lameck Lawi leo mitandao ya kijamii nimeona wamesema kwamba yupo mazoezini. Yes, yupo kambini mazoezini. Simba kama hawana chao hivi, lakini ndio usajili wao wa kwanza kabisa kuufanya
Klabu ya Coastal sijaona taarifa official kutoka kwenye kurasa zao Instagram, lakini sisi tunaiziona taarifa zikitembea kwenye mitandao ya kijamii, na kweli kama ulivyozungumza, Lameck Lawi Kitasa ameonekana kwenye mazoezi ya Coastal Union, na tumezungumza na mzee Mguto amesema atakwenda kwenye mashindano ya Kagame atacheza
kwa timu ya Coast.
Kagame akiwa na klabu ya Coastal Union. Tafasiri Simba wanachao kwa Lawi.
Sasa inakuwa
Simba sasa hii inakuwaje? Mpira wetu wa nyumbani una vitu vingi sana. Taarifa ya Simba kumtangaza Lawi ni kama Simba walikuwa mbele ya mstari wa mazungumzo hajakamilika. Ukiwasikia kiongozi wa juu wa Coastal Union mzee Mguto, mwenyekiti na pia ni mwenyekiti wa bodi ya ligi Tanzania, anasema kwamba wao na Simba walishazungumza kuhusu Lawi muda mapema, wakawapa Simba muda wa kulipa pesa. Umeelewa? Kwa sababu waliwaambia Simba kuna dili ya huyu mchezaji kwenda kucheza mpira nje ya nchi, kwenda kufanya majaribio nchini Ubelgiji, inasemekana kwenye klabu ya KRC Genk. Lakini Simba wakachelewa kuingiza hela kwenye ule muda mpaka Simba Coastal wakawa washajua ile jambo limeisha na wao na Simba, ndipo Simba wanaingiza pesa, wanamtangaza mchezaji.
okay, wewe walichelewa.
Kwa hiyo manake Simba walichelewa makubaliano ya kwanza, lakini Simba walivunja makubaliano ya pili, walimtangaza mchezaji ikiwa klabu haijaridhia. Ndio mazungumzo tunayoyaona. Simba wakasimamia msimamo kwamba sisi na Coastal tulimalizana mapema na ile tuliweka. Coastal akasema ndio tulimalizana nyinyi mapema, lakini hitimisho la fedha limekuja nje ya muda wake. Huyu mchezaji ni wa kwetu na tuna malengo naye, na huyu mtoto ana safari ya kuelekea kwa sehemu nyingine kwenda kufanya majaribio.
Kwa hela imerudishwa.
Tunaambiwa pesa imerudishwa, lakini Coastal hawajasema hiyo taarifa kama wamepokea pesa ya Simba. Lakini nini kinatokea? Bado kuna mambo ambayo yanakosa weledi, yani ile professionalism per se inakosekana, kwa sababu usajili ni masuala ya online, ni taarifa za online, wala sio mtu kwa mtu. Yani ni mifumo inafanya, details zinatumwa kwako inakuja huku, lakini unaona mpaka leo kwamba Lawi amerudi Coastal. Hapa ndipo unapoona kwamba kuna masuala tunaita yale masuala ya busara. Hapa bila shaka busara ndio imetumika na Simba ameona wachutame, sababu hii ni Coastal Union inakwenda club, inakwenda shirikisho Afrika, lakini pia mwenyekiti wa Coastal ni pia mwenyekiti wa bodi ya ligi. Unanielewa sijui vizuri?
Hata
Kwa hiyo hapo kuna doti nyingi zikaunganishwa, kuonekana bwana ni busara iliyofanyika, na ndio maana klabu ya Simba imemtangaza na beki mwingine mzawa kutoka
Abdulrazak Hamza
Naam, Abdulrazak Super Sports, ndio amekuja yule kwa lugha rahisi, kwa mimi ninachokiona badala.
huyo ni replacement.
Yes. Yaani Simba hajamaliza kuleta beki wa katikati. Mimi naamini Simba atasajili beki wa nje wa katikati. Bila shaka naamini hivyo. Naamini hizi timu kubwa hizi zetu hizi.
Abdulrazak Hamza yeye ndo atachukua nafasi hiyo.
Basi Lawi, kwa sababu Lameck Lawi anacheza timu ya taifa. Abdulrazak kuna muda pia aliitwa timu ya taifa, si ndio? Kwa hiyo anapewa nafasi ile ile ya mzao. Kwa mpaka sasa Simba na mabeki wa katikati wasiopungua watatu. Chef Fondo Maloni ambaye yupo, si ndio? Lakini pia yupo Kazi. Kwa kaongezwa Hamza Abdulrazak, si ndio? Abdulrazak anakuja kwa nafasi ya tatu. Kwa Simba na mabeki watatu. Bila shaka lazima kuna chuma utasikia kinatoka Senegal, si kuna chuma kinatoka Ivory Coast, utasikia Burkina Faso, utasikia tu, kwa sababu Simba msimu huu unaona wanasajili sana wachezaji kutoka Afrika Magharibi.
Ameamua.
Kwa hiyo nategemea Simba bado atafanya usajili, lakini Lameck Lawi ndoa yake na klabu ya Simba imevunjika, sio kanisani, sio msikitini, lakini ndoa yao imevunjika.
Isike tunaona Simba wanashusha vyuma na jana tumemwona Valentino huyu yes striker ambaye wamemshusha, lakini pia tuna yule ule ambaye tunasema kwamba ni anakimbia kama SGR. Semaji anakuambia hivyo, naye aliwasili.
Sande Makwa.
Na huyu naye sasa hivi amewasajiliwa siku hii ya leo. Unahisi safu yao ya ushambuliaji tuipe kwanza muda au wachezaji wasajiliwa ni wazuri?
Kwangu mimi mpaka Simba, kwangu mimi Simba kwa ujumla tu msimu huu Simba wanatunga kitabu kinachoitwa Agano Jipya la Simba. Kwa sasa Simba, kwa maana wamekubaliana mikono juu kwamba Agano Jipya la Simba limefika ukomo. Unaona wachezaji wale wote ambao walipigana Simba kwenye miaka 8 hadi 6, karibia 99% wameondoka. Wamebaki wachache sana, na pia waliobakia pia naenda kuona taratibu nafasi zao kwenye kikosi cha kwanza hazitakuwa salama sana kama wataendelea kubakia kwa bora. John Bocco kapteni ambaye alisimama kwenye mo ya uwekezaji ikifanya vizuri, lakini pia kina Emmanuel Woko waliopokea, kina Chama wakaingia, kina Pasco hawa, karibia kile kikosi kilichocheza na AS Vita wanapigwa goli 5 leo hii ukikitafuta na kama sio Aishi Manula, Kapombe, Shabalala, nafikiri hawa ndio walikuwepo Wapo mpaka sasa. Kama kuna wengine wananikumbusha ambao wamebakia mpaka sasa. Tafasiri ule ukurasa umemaliza muda wake. Simba inafungua ukurasa wa pili. Na ndio maana unaona wanafanya sajili kubwa, na ndio maana pia unaona wanaacha wachezaji wengi ambao tulikuwa tunategemea wangebaki kikosi cha kwanza. Na tazama Simba technical wanaofanya usajili, wanasajili wachezaji ambao wanaamini hawajavuka miaka 26. Yaani wengi kwa kwenye 26
Na miaka yao ni na mikataba yao ni mirefu.
na mikataba yao miaka miwili, miaka mitatu, si ndio? Lakini pia Simba inasajili wachezaji ambao wachunguzi wanaosajiliwa wa kigeni wengi bado timu zao za taifa wanaitwa mara moja au mara kwa mara. Quality ambayo yenye standard ya mpira wa Afrika. Kama wewe unatoka Burkina Faso unaitwa hata kwenye kikosi cha awali tu, maanake wewe una kitu. Kama unatoka nchini Uganda na unaitwa timu ya taifa, maanake wewe una kitu. Lakini Simba pia wanaangalia wachezaji ambao ile level yao ya fitness ipo kwa kiwango gani. Nimegundua hicho kitu Simba anasajili kwenye mtindo. Kwa kwangu mimi huyu kijana aliyeingia kwenye nafasi ya ushambuliaji anakwenda kuwa sehemu manake kuwa sehemu ya kikosi cha msimu mpya. Sitegemee kama atakwenda kuwa kwenye kikosi cha kwanza. Si hiyo matarajio sina. Labda kocha anayekuja akienda uwanja wa mazoezi kijana akamthibitishia kwa ubora, anaweza akampa nafasi ya kwanza. Lakini kwangu mimi naamini hao wachezaji ambao wazao wanaingia ili kujazia nyama. Tazama Barua umri wake, tazama Chasambi umri wake, tazama Karabaka umri wake, tazama na huyu kijana aliingia, tazama hata mwenyewe Abdulrazak aliingia, hata Lawi alivyokuwa anaingia. Unagundua Simba inatafuta kina Kennedy Juma wengine wa ndani, Simba inatafuta kina Shabalala wengine wa ndani. Wanakuja wachezaji wageni wale 10 hadi 12 kuleta experience, exposure, uzoefu, ili Simba ipate kikosi bora kwa haraka kwenda kwenye mafanikio, kwa sababu wakiendelea kusubiri Yanga ndo wale kule, Azam ndo wale kule, na Coast ndo hawa wanasogea. Kwa hiyo mimi naamini Simba wanafanya sajili kubwa kwa sababu wanakwenda kufungua ukurasa mpya wa kizazi kipya ama project ama mradi mpya. Sasa rai kwa mashabiki, wanachama, wandewa na wapenzi wa klabu ya Simba, subra ndo kitu pekee kwa sasa. Kusajili ni kitu kimoja, kupata muunganiko wanasema chemistry ni kitu kingine na ni cha kitaalam na kinachohitaji subra. Sasa wakiwa wana pressure ya Yanga watajikuta wachezaji wao ni wazuri, lakini walitakiwa kuwasubiri kidogo tu. Wataanza kila dirisha dogo watakuwa wanasajili wachezaji 10, 10, 10. Watachukua muda mrefu zaidi na kidonda chao ndugu hakitapona mapema cha mafanikio klabu.
Isike, tumalizie na hili kwa sekunde chache sana.
Nipe tu minute 1.
Kwa sekunde chache tumalizie na hili. Unaiona wapi Simba Sports Club ya usajili mpya ya msimu huu ambao unaelekea kuanza?
Bado naiona Simba itakwenda kuichallenge Yanga kwenye ubingwa. Sio itakwenda kuichallenge ya Azam kwenye nafasi ya pili.
Kuna mtu nilimwona ameandika hivi.
Naiona Simba inakwenda kuichallenge Yanga kwa sababu kwanza kama sio kelele basi ni mayowe ya wanachama kwenye kunyoshea uongozi vidole, ni kama umesaidia. Umeona sasa hivi Simba wa viongozi wako serious sana. Wanafanya sajili wakiwa makini sana. Kuna kocha anatajwa hapa anakuja kutoka Raja Casablanca, unaelewa Simba wale viongozi wamesikia ya viongozi ya mashabiki wa miaka mitatu inatosha. Simba na Yanga kama kiongozi umekaa miaka mitatu japo ubingwa.
Hauna maana kwa
Yani wewe una ulakini miwili moja upate. Na sio ukose kila kitu hadi kombe la CRDB Federation umekosa. Umepata muungano tu na ngao jamii na kupandisha kibegi kwenye mlima Kilimanjaro, watu hawezi kukubali hiyo kitu.
na jamii.
Kwa hiyo kwa klabu ya Simba naiona inakwenda kui challenge klabu ya Yanga, na hata Yanga usajili wako wanavyofanya, of course watasema waangalie Simba, lakini wanaiangalia, na ndio maana wamekwenda kuchukua cream kama ya Chama, na ndio maana wanamchukua Balek, unamwona Prince Dube, wakijua ushindani wa nani utakuwa ni mkubwa sana. Tazama Azam na Colombia ameongezeka pale. Tafasiri naiona Simba atakwenda ku challenge serious zaidi ubingwa msimu unaofuata.
Mimi nikushukuru.